Naam, dakika 90 zimemalizika katika uwanja huu wa New Amaan Complex. Young Africans wameondoka kwa ushindi wa magoli 6-0. Ukijumlisha ile goli lililofungwa pale Ethiopia ni magoli 7-0, na wameondoka na kitita cha milioni 30 za mama na milioni 6 za benki ya PBZ ambayo walihaidiwa kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa endapo watafaulu kuqualify katika hatua ya makundi. Jumla ya magoli Young Africans waliofunga kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni magoli 15. Na leo baada ya mechi hiyo coach Gamondi ameongea nini wanakifanya kuelekea katika hatua ya makundi, pamoja na mchezaji Dickson Job akiongea kwa niaba ya wachezaji wote wa Young Africans. Wameongea kipi watakachokifanya na morali ipi. Ni kikubwa alichoongea ni kwamba mashabiki wa Young Africans wasikose kuwaunga mkono. Hii ni Spoti TV, usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment, kwani kuna matukio mengi yanakuja kisport zaidi.
Kwanza mchezo ulikuwa mgumu na mzuri, hata wao walikuja wakiwa wanajilinda huku wanashambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tulikuwa tayari na kuangalia tunaposisi vipi mpira na kutumia makosa ambayo tunafanya ili kuweza kupata matokeo. Na hiyo ndio maana katika kipindi cha kwanza, kwa sababu mechi ilikuwa tight sana, na maana ndio maana tukashindwa kupata magoli ya mapema, lakini kikubwa tuliamini kadri tunavyoenda na tempo ya juu, basi itafikia stage wao watachoka na sisi ndio tupo ambapo watafanya makosa na sisi ndio tutakayotumia. Kwa hiyo hata tuliporudi vyumbani, mwalimu akasema lazima tuendelee kuwapushi ili kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo na tuliporudi tukaongeza tena tempo kuwa press juu, kusubiri wafanye makosa na kuweza kuyatumia, na kizuri kweli kile ambacho tulikifikiria na kukizani, basi wao walienda kukifanya hivyo hivyo. Walifikia stage wakawa wamechoka, wakaanza kufanya makosa ambayo sisi tukaweza kuyatumia na kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo.
Sawa, niruhusu maswali.
Labda tuliona kipindi cha kwanza hamjacheza uzuri na lineup ilikuwa ni kama tofauti na ile tuliozoea, lakini kipindi cha pili ndio kama mlileta ile nini. Unafikiri nini ilisababisha hivyo? Labda mwalimu abadilishe wachezaji kama hivyo, labda imesaidia nini au imeleta mabadiliko au faida gani?
Hii sehemu yote duniani, kwa sababu ukiangalia kikosi chetu ni kizuri na kipana, kila mchezaji ambaye anaweza kupewa nafasi anaweza kuitumikia nafasi vizuri. Kwa hiyo hata mwanzo mechi ilikuwa tight sana kama nilivyosema, na walikuja wakiwa na bado na nguvu. Kwa hiyo sisi kikubwa tuliendelea kuwapushi tukitegemea kwamba itafikia stage lazima watachoka, na ndio maana ikafikia wao wakawa wamechoka kipindi cha pili, basi yale makosa ambayo wameweza kuyafanya basi sisi tumeyatumia kuweza kupata matokeo mazuri.
Timu imeingia group stage sasa. What is your vision? Unaonaje sasa mwelekeo uko vipi ili timu iendelee kufanya vizuri na kusonga mbele na mbele?
Mwelekeo utakuwa vizuri kama sisi kama wachezaji na viongozi wetu na mashabiki kwa ujumla, tutaweka maandalizi yaliyokuwa bora na mazuri kwa ajili ya kuelekea katika group stage. Kwa hiyo nachoamini tukijipanga vizuri basi tutaweza kufanya vizuri kama msimu uliopita.
Ushindi wa mabao 6. Kama wachezaji mnaionaje timu ya CBE?
Ni timu nzuri, ndio maana wapo katika mashindano haya. Kwa hiyo nawapongeza wameweza kufika, lakini wajipange wakapambane kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu wana timu nzuri, wanacheza vizuri. Kuna baadhi tu ya vitu ambavyo wao kama wao wenyewe wanavikosea au kuna makosa ambayo wanafanya, ndio maana yameweza kuwagharimu katika mchezo huu, lakini ni timu nzuri na ni timu kubwa pia na tunawaheshimu.
Swali jingine kama hakuna, ni washukuru na mwisho.
Jobu, mechi nne mmefunga zaidi ya magoli 15 ukijumlisha mechi iliyopita dhidi ya Vital'O, na tunajua serikali inawaunga mkono kama timu ya Tanzania. Fedha za Mama Samia kwa namna yoyote zinaongeza kasi kwenu nyinyi pia kwenye chumba cha kubadilishana fedha ili kuongeza juhudi zaidi kupata magoli mengi?
Inaongeza kasi kwa 100%. Kwanza tuseme tunamshukuru mama yetu kwa kutuunga mkono na anaonyesha kwamba yeye ni shabiki namba 1 wa mpira wetu Tanzania. Kwa hiyo sisi tunamshukuru na hichi ambacho anakifanya ni kikubwa sana kwetu na kinatupa sana morali. Ukiangalia katika michezo ya raundi ya kwanza kuna wakati tunafunga goli lakini watu wanakimbilia mpira kuweka kati kwa sababu wana count yale magoli na pesa ambayo tunaenda kuipata. Na uzuri wake kwamba ile pesa tunaipata hapo hapo. Ina maana mimi pale tutapambana tutapata matokeo mazuri. Kile kiasi ninachopata ina maana naenda kujikimu mimi na familia yangu. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ndio maana kinaongeza morali katikati.
Ahadi kwa President Samia,
Sijakusikia sana.
ahadi yako kama kwa niaba ya wachezaji unamwahidi nini Rais Samia kwa haya mazuri ambayo anayafanya kuelekea kwenye hatua ya group stage?
Kikubwa sisi tunamwahidi mazuri vijana wake, tunaenda kujiandaa kwa ajili ya group stage na tunaamini katika msimu huu tutafanya vizuri zaidi. Tunachopenda kumuomba aendelee kusupport vijana wake na tunaamini msimu huu kombe hili litakuja Tanzania. Asante.
Asante, nawashukuru sana.
We dominated in all the position in the pitch, in the ball possession, and created big, big chances. They didn't create one big chance as well. And we know in the first half was a little bit difficult because they make a low block. They were very, very well organized in defense. And it was a matter of time they make to move the ball, the running in the good in the spaces. And I told the player in the first half, we need to continue with this calmness, this reading the game, sometimes the scanner where is the position, and we will score more goal. But the goal was no score goal, is to pass this round, to put again one Tanzanian team in the group stage of CAF Champions League is very, very important for Tanzanian football, not only for Yanga, but it's true we make history in Yanga this time as well. But the most important is the way like we play, it's not only the result.
Sawa, nitatoa fursa pia maswali. Karibu sana.
My name is Farouk. I work with IPP Media. I want to know what made you today, your lineup in the first half was a different one we normally see, but today we saw a different lineup. And then on the second half, you changed it. You normally bring the same lineup, which you saw the good performance of the team more than the first half. And my second question is, what is your opinion on Prince Dube? It seemed like it's not the way maybe you expected him to score when he gets the chances. What is your opinion on that? And my third question is, the team now in the Champions League, are we going to have a different preparation for the Champions League or the normal one using the Premier League of Tanzania to get the training system?
Remind me, because maybe I forgot the questions. The first question was what?
Change of the team.
We have a big squad. I always say the 27 players that are in the same level, they can play. And don't forget, we have in the next 9 days, we have 3 league games, what is very important for us. I need to manage the physical effort, the injuries, this situation who can, this stress to play every 3 days with traveling in the middle. And I was sure even if we change, we made 4 changes in the lineup and 5 changes. I say I can manage 9 players for the next game. And me, I'm very, very confident in the players. You see today the performance for Jonas Mkude, for Clement, for the players didn't play, is very good. And sometimes we have players, they pass for not the best moment, and I need to give opportunity to the other players who are in the bench. And this is the reason, a little bit. I change a little bit the system as well, because I play with 4 and back. Me, I like sometimes to confuse the other coaches as well. They don't know if we play with 3, with 4, with 2 strikers. It's a little bit part of the football, no? And the second question was?
Prince Dube.
Prince Dube is a great player. I don't know what you want to know about Prince Dube. I told before the game, I not change Prince Dube because he missed three big chances. I changed for this reason, for to give possibility to Clement and Cisse is on fire as well. They have the same level. I play with only one striker, and even I say I still have Baleke. Sometimes the people say, Coach, Baleke, hey, Baleke, and for now must wait, must keep patient because Dube score, Clement score, and this is the issues. Don't forget, Prince Dube in the last 6 months didn't play in Azam. Was in conflict, And to regain the form is not easy. He come in my opinion, he come in so quick, very, very good. But now probably still to pay a little bit the tiredness, the stress of play a lot of game. And the striker is like that. Sometimes they score any chance, and sometimes they miss some chance. Today he missed one chance, it's okay, no problem. But for me, he's a great player. He add a lot of to Yanga. It's a great finishing. I think it's a great finishing, and we support him. I told him, me, I'm upset, no, because he missed chances, you know, because sometimes it's like say sorry. No, don't say sorry. You miss a chance, it's football. Nothing happened. We are here for that. Third question,
Sawa, swali jingine?
Was preparation to Champions League.
special preparation? No, it's not a special preparation, no. The same. Probably will be some change in the calendar because now CAF announced the CHAN, no? It will be in February. I think it will be some, maybe a little bit late starting to Champions League, and probably some benefit for us. But always I say, I no complain. I'm happy and I'm proud because we have 12, 13, 14 players national team, but always we have problem in every FIFA date because then you know the player coming tired, they traveling a lot, but we continue like that. We base our methodology is like that. We training always in the same way, in the same rhythm. And when they come in the big competition, yes, I need to manage a little bit the effort. But for that, I make these changes, the rotation for the player, because the season is very long. We love a lot of trip, the player, when you play in AstroTurf, synthetic pitch is difficult. Some players suffering a lot, injuries, and for that we try to manage. But no special preparation. For me, it's a pleasure, it's an honor to play Champions League, and we put all our effort and get result.
Sawa, nitaruhusu swali jingine. Karibu.
Coach, my name is Faustin from The Guardian. First of all, congratulations, Yanga in group stage. I want to know, is there any giant you are afraid to meet with?
Then,
Any giant in Africa? Let's say the team from North Africa or West Africa. Is there any team you are afraid to meet with in group stage?
afraid, oh, my friend, we are happy to play. You see, you remember last season we played Ahly, we played Belouizdad, we played Sundowns, we play face to face. Yanga is a big club. We don't have fear or a lot of respect for any team. Don't forget, I work all my big part of my career in North Africa. I play in South. I coach in South Africa as well, and I know West Africa. But every year is different, and I think Yanga get a lot of respect now in the continental competition. And we need to play face to face. No, respect. Like I respect all the team, even here in Tanzania. We must respect all the team, but for me, football now is global. Is everybody is not Ahly the 10 or 15 years before. Even I beat Ahly in South Africa with Platinum Star, the big Ahly. It's about belief, it's about the mindset, all of this. But Tanzania have a potential. We have foreign players that are very good, and we can fight face to face with everybody.
Karibu.
Coach, congratulations for the qualification. My name is Salom Kalembo from Channel 10 and Magic FM. Coach, in the recent games, you have been rotating Maxi and giving him different roles in your team. How do you talk of him and how is he supporting tactically? What makes you give him different roles and how efficient has he been?
Good question. Maxi is a versatile player. Physically, is unbelievable. He's very serious. He's working very, very hard.
He's humble, he wants to improve and can give us a lot of options. I always am joking with him, one day I will put maybe goalkeeper and can play. Because Maxi is like that. I'm more than happy with him. And in each position he play always, and sometimes he play better and sometimes no much better, but in our system he fit very well. He told me before in Congo never scored more than 4 or 5 goals. Now score a lot of goals, created chances. It's a tactical player for me. It's like Mudathir, it's like some player like Aucho. They are very tactical players and give me a lot of options to put. But it's nothing special. It's about work. It's about belief. I think he believes in us as a technical bench and we believe in him a lot. And still growing. Now get more experience, more maturity, and I think will be a great, great player, more than now.
Kuna swali jingine?
Yes, Coach, my name is Omar Bula from 92.5 Mjini FM. First of all, congratulations for the win. We've seen Dennis Nkane came on as the right back. I just wanted to know if it is the new role for him or it was just a tactical switch.
If you analyze the player we have in front, we have Musonda, we have Zouzoua, we have Maxi, who normally is right wing as well. We have Chama, we have Aziz, we have Clement can play there. I think for Nkane, I was clear with him, will be difficult to find a place like as a winger. But me, I work in all last season with him. I work actually, he's a very good player, and I think he's a play like in my opinion, is more like wing back than winger. And now, sometimes we can play like wing back or sometimes right back, but it's to find a position. When we have a big squad like that, some player must adapt. Sometimes, if you remember, Musonda played like as a wing back as well, because we have this type of player, and the player, they know. The most important is the team. Always I say, for me, nobody is bigger than the team, and the most important is the team. And if I consider this player can help the team in this position, and the player accepts it very well. And Dennis is fighting his position with Diao, with Kibwana as well. And now I give the possibility to Nkane before Kibwana. Kibwana last season played some games, now is Nkane, and like I try to reconvert him for to have possibility to play. I don't know if I explain well the situation.
Sawa, na kuwashukuru sana wanahabari kwa kuuliza maswali.
Okay.
Asanteni sana.
Asante.